Vice President, is it good to come back and see you again?
Thank you very much for that.
This is my second visit.
Yes, I know. Yes.
Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema hatua ya Marekani kuboresha mahusiano yake na serikali ya Zanzibar ni kutokana na nia ya dhati inayoonekana katika kujenga serikali ya umoja wa kitaifa.
Marekani imerudi kushirikiana tena na Zanzibar kwa sababu wameona kuna nia ya dhati ya kujenga serikali ya umoja wa kitaifa, na kwa hili wamekuwa wakilifuatilia kwa karibu sana, na sisi tuliwapa maelezo kwamba hatua ambazo mpaka sasa tunachukua katika kujenga serikali ya umoja wa kitaifa sio tu kama chombo, lakini kujenga dhana yenyewe, lakini na kujenga mfumo bora zaidi ambao utaifanya Zanzibar iweze kuendelea, iweze kuwa na amani na utulivu wa kweli wa kudumu, lakini iweze kuwa na mfumo bora ambao utawarahisishia wawekezaji kuweza kufanya kuleta uwekezaji Zanzibar, lakini itakuwa na mfumo bora ambao utaifanya serikali iweze kutoa huduma kwa wananchi.
Mheshimiwa Othman ameyasema hayo ofisini kwake Migombani mjini Unguja mara baada ya kikao chake na Balozi wa Marekani nchini Tanzania Bwana Donald Wright. Mheshimiwa Othman ameeleza kwamba uwepo wa mahusiano mema na mataifa makubwa itaipelekea serikali ya Zanzibar kupunguza gharama kubwa katika kuihudumia nchi.
Katika mfumo tulionao kwa kiasi kikubwa sasa hivi serikali inatumia pesa nyingi katika gharama za kujiendesha kama serikali. Kwa hiyo tunapokuwa na mfumo mzuri zaidi, serikali itapata pesa nyingi zaidi za kuweza kuwahudumia wananchi badala ya pesa za kulipa tu mshahara na kuhudumia uendeshaji wa serikali.
Aidha, amesema serikali ya Marekani imeahidi kushirikiana vyema na Zanzibar ikiwemo kuisaidia kupata wawekezaji zaidi.
Wameahidi kwamba wataendelea kushirikiana na Zanzibar katika kujenga misingi hiyo na katika kuifanya Zanzibar ipate wawekezaji wengi zaidi kutoka Marekani.
Wakati huo huo, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Alhaji Othman Masoud Othman amejumuika na waumini mbalimbali jijini hapa katika sala ya Ijumaa iliyosaliwa katika msikiti wa Ijumaa Miembeni, sambamba na kuwasihi waumini wa msikiti huo kuiendeleza hazina muhimu na ya asili ya msikiti huo ambao ni kitovu cha kisomo cha Quran kwa njia ya tajwidi.
Miembeni ni pahala ambapo palikuwa ni pahala pamoja panapoienzi Qur'an. Kwa hivyo ni pahala pa hazina na urathi wa Waislamu wa Zanzibar na Uislamu hapa Zanzibar, kwa sababu ni pahala ambapo kilikuwa ni kituo kikubwa cha Qur'ani, kusomwa Qur'ani kwa njia ya tajwidi.
Nikiripoti Abeid Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.